Amini kwamba ukifanya kazi kwa umakini basi utaacha kulala kama spika za baa. Si maneno yangu, anaitwa Zari the Boss Lady. Unaitazama GOSSIP Gospel Unlocked sasa hivi. Usisahau huwa tuna subscribe hapo chini kwa ajili ya kufanya wewe wa kwanza kabisa kutizama Tinga na Malimoko kwa vijana Gospel Unlocked. Sasa hivi pia niambie unaitizama kutokea wapi. Alichokifanya Zari the Boss Lady kimenifanya mimi nicheke kidogo, lakini najua pia ndugu zangu ambao mnaitizama Gospel Unlocked pia mnatamani kushare hii moment ya furaha na mimi, kwa sababu Zari amefunguka maneno, mimi naweza nikasema ya Kiswahili sana. Haya maneno mara nyingi unayasikia kwa ndugu zetu Tandale, Kino Classic kule au vipi, lakini sasa hivi nimeyasikia kwa the Boss Lady mwenyewe, mmoja kati ya kina dada ambao wana maintain status zao vile ambavyo wanaishi, lakini pia mtonyo wa kutosha ndo kitu ambacho. So Zari amekuja na ujumbe. Najua katikati hapa kuna mambo mengi sana. Sasa anyway, nakumbuka pia jana kuna ujumbe nilikuletea ambao Zari mwenyewe alikuwa ameandika kama ushauri pia kwa watu ambao wanakuwa wanatafuta maisha, lakini pia na mitikasi zao nyingine. So kuna vitu vingi ambavyo huaga vinatokea kwenye maisha ambayo sisi tunayaishi, halafu kama tunapuyanga hivi, especially pale ambapo tunakosa ushauri. Unajua pia ukiachana na ustaa ambao mtu anakuwa nao, mtu kama Zari the Boss Lady, lakini ni vizuri kutumia ukurasa wake especially wa Insta kwa ajili ya kuwa motivate watu ama kuinspire jamii kwa maneno mazuri kwa sababu najua wapo watu wengi ambao mnatamani siku moja nyinyi muweze kuwa kama kina Zari wa baadaye. So if you wanna be a Zari wa baadaye, kuna vitu vingi ambavyo wewe unatakiwa kuvifuata. So wale ndugu zangu kina dada ambao mnatamanigi zile mambo, juzi kati before ya sijakuhadisia info ya leo ama sijakupa ule mchongo ambao Zari ametudropishia leo, nimeona pia nikukumbushe kwamba Zari alitupa moja kati ya kitu kizuri ambacho nilikukumbusha na nikakwambia pia ni vizuri kama utakaa na penseli yako hapo ama kitu chochote cha kumbukumbu ama notebook ya kwenye phone and ukafanyia kazi hiki ambacho alikiandika Zari. Alikuwa ni maneno fulani mafupi, lakini alikuwa na ujumbe. Kama ulipitia vipindi vya Gospel Unlocked ambavyo vimepita, naamini utakuwa si mgeni kwenye hiki ambacho mimi nakizungumza sasa hivi. Sasa ukiachana na hizi mambo zote hapa, anyway, inabidi nipite kwenye kurasa ya bibie hapa Zari, alafu nipite na maneno zeni. Naomba nikipita na maandishi pia mchango wako unaweza ukawa muhimu, ukiona inafaa pia utaifanyia kazi. Ameandika, endelea kuchapa kazi ili uepuke aibu ya kushinda kwa kaunta za bar na grass and moja ya Coca Diet, kwa sababu huna uwezo wa kukaa VIP wala kununua kinywaji cha gharama kama champagne. Lakini pia nawasihi fanyeni kazi, msije mkawa kama speaker za bar. Bana, speaker za bar tunasikilizana sijui huko au vipi, lakini alichokisema Zari ndo hicho, epuka sana kuwa speaker za bar na ufanye kazi mtu wangu. Lakini kwa wale dada zetu ambao mnatamani pia kuwa kama Zari, nimesema fanyeni kazi. Mabraza ambao mnatamani kuwa na mafanikio makubwa pia fanyeni kazi, tuepuke kuwa spika za baa. Sijui unafahamu spika za baa ambavyo huaga zinalala au huaga zinakaa pale baa alafu uona kunywa kinywaji zinakuzumu hivi. Nafikiri ile picha ukiivuta utagundua kitu hapo. Kuna ndugu zetu ama ndugu zangu wale ambao huaga mnaishi na caption, status Facebook, wapi, Twitter, lakini pia Instagram, mnaweza mkaishi na hii caption ya bibi Zari. Jamani, tufanyeni kazi, tuepuke kuwa kama spika za baa, kwa sababu spika za baa siku zote kazi yake ni kukushangilia na kukupigia kelele wewe uweze uendelee kulewa muda ambao mwenye baa anaingiza mtonyo. Bwana, kutokea SA South Africa, Zari amekuwa Mswahili sana sasa hivi, naweza nikasema hivyo baada ya kutuandikia hiki ambacho yeye amekiandika. Kwa upande wangu nimechukulia kama ni maneno ambayo yanani-inspire mimi kufanya kazi na kuepukana na hizi tabia za uspika, lakini pia wewe sijajua utazichukulia vipi hizi mambo ambazo amezisema the Boss Lady kutokea South Africa au vipi. So moja kati ya kitu ambacho tunaishi nacho leo ni hili la Zari the Boss Lady na TV yako hii WSIOP Gospel Unlocked imekuwa inafanya hivi mara kadhaa kukusogezea jumbe za aina hii. Lengo letu sisi ni kukujenga, sio kukubomoa. Kila siku tukikuletea vitu vya kijingajinga ama vile vya ajabu ambavyo wamefanya ndugu zetu masuperstar, unaweza ukawa unakelimisha sana, unaiga sana maisha, lakini kuna vitu vya msingi vya kuchukua. Leo Zari katuachia hii, tufanye kazi and then tuachane na hizi zile tabia ambazo zitatufanya sisi kulala ama kukaa baa na sisi tukafanana na zile speaker pale baa. Bana, ili neno speaker la baa limenikaa sana.
Kumlazi kama nitakuwa nimekukera, lakini sometimes tukerane kwa maneno kama haya kwa sababu ndo kujengana kwenyewe, au vipi bwana? So mimi naamini wewe pia umeenjoy kwenye hiki ambacho amekifanya Zari. Kama nimekukosea kwa lolote ambalo nimelizungumza, basi tuombe tusameheane, ndo maisha yanavyotaka. Lakini kesho mimi naamini ndo ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amesema wewe utakuwa mtu. Amini kwamba mwanangu, sio?